Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu katika chaneli yetu ya Simulizi Dhahiri. Leo nakuletea stori kubwa kuhusiana na usajili wa mchezaji Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Yanga. Wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na sakata hili zima ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Clatous Chota Chama kuachwa kambini, ambapo tunafahamu klabu ya Simba kwa sasa imeweza kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kuweza kujiweka vizuri kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa mwaka 2023 2024, na miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuachwa ni pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama ambaye inatajwa kwamba mkataba wake umeweza kumalizika rasmi ndani ya klabu ya Yanga, lakini kinachotaka ndani ya klabu ya Simba kumlazi, ambacho kinatajwa kwa sasa ni kuhusiana na kwamba mchezaji huyo amegoma kuongeza mkataba kutokana na kwamba tayari ana ofa nyingine mkononi ambayo inamfanya kwa sasa aweze kuamua kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Na miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikitajwa zaidi ni klabu ya Yanga ambayo imeweza kuonekana kumhitaji mchezaji huyo, na wengi wakadai kwamba huenda akaweza kutimkia ndani ya klabu ya Yanga katika msimu huu ambao unakuja kuanza, yaani 2023 2024. Sasa leo hii msemaji wa Simba wa Yanga ameweza kufunguka mazito kuhusiana na swala zima la Yanga kuweza kumsajili mchezaji Clatous Chota Chama na kudai kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanatazamwa zaidi na kikosi cha Yanga ni pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha katika klabu ya Simba kipindi anaitumikia, na kudai kwamba kila klabu inahitaji kumpata mchezaji huyo. Hivyo basi klabu ya Yanga haina budi kuweza kuanza mazungumzo naye, na inatajwa kwamba tayari uongozi wa Yanga umefikia pazuri kuhusiana na kuweza kumsajili mchezaji huyo ambaye kwa sasa ameweza kuonekana kuwa tishio zaidi katika ligi ya Tanzania bara. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya usajili huu ambao Simba Sport Club imeamua kuachana na mchezaji huyo na klabu ya Yanga inahitaji kuufanya kutokana na kwamba inahitaji kujiimarisha ili iweze kufikia malengo yake ya msimu unaokuja, yani 2023 2024. Lakini pia tunakumbuka Jonas Mkude tayari ameweza kumwaga wino ndani ya klabu ya Yanga, ambapo tunafahamu alikuwa akitumikia klabu ya Simba na tayari ameweza kujiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja, ambapo kuanzia sasa ataanza kuitumikia rasmi klabu ya Yanga. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo. Asante sana.